Kilimo ni kuwa serikali kuu kupitia Waziri Chelugui imeahidi kustawisha sekta ya maziwa kwa kuwapiga jeki wakulima hawa, ikiwa na matumaini ya kuongeza uzalishaji huu kutoka lita milioni 2 hadi milioni 3 kila siku, huku akiboresha bei ya chakula cha mifugo ili kusitisha malalamishi ya wakulima. Vilevile Chelugui amesema kwamba mswada wa kahawa uliopitishwa utarudishwa bungeni ili kujadiliwa upya na vilevile usimamizi wa kahawa urudishiwe wakulima hawa.
Kutokana na kilio cha wakulima kuhusu gharama ya juu ya chakula cha mifugo, Waziri Simon Chelugui amesema kwamba serikali imeweka mikakati kabambe ya kuhakikisha kwamba bei hii imeshuka ili kustawisha uzalishaji wa maziwa kutoka lita milioni 2 kila siku hadi milioni 3.
Sisi tunataka kuweka mbinu ya kupunguza hiyo bei iteremuke chini ya 1,000. Na sisi tunataka kuangazia ukulima wa cotton pamba, sababu tunatoa hii chakula ya ng'ombe all the way from Zambia, from Malawi, from Tanzania and even from Uganda. We now need to look at other sources.
Akizungumzia sekta ya kahawa, Chelugui amedokeza kwamba sheria iliyoko ya uzalishaji wa kahawa lazima irudishwe bungeni iangaziwe upya, mswada wake ukiungwa mkono na mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba.
We have begun an engagement with National Assembly and I believe we will be able to restore back the ownership of KPCU to its original owners. My ministry appreciates the role played by the cooperatives in the dairy sector. 80% of the milk processed in Kenya is by smallholder farmers cooperatives. And despite the contribution of the dairy cooperatives to the economy of Kenya, the sector faces myriad of challenges that include high cost of feeds.
Chelugui amesema kwamba pesa za Hustler Fund mwaka ujao asilimia kubwa itanufaisha wakulima kupitia sako ya wakulima wa maziwa, jambo ambalo limeungwa mkono. Mpango huu umetarajiwa kuwafaidi wakulima kutoka Githunguri na vilevile kuwapa mafunzo maalum. Cecilia Lubanga, Runinga ya Lookup.
Ah, ndĩreciria niĩ rĩtwa.